Haleluya. Ninawasalimu nyote kwa jina kuu takatifu la Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Leo tutamalizia somo letu la maombi na kesho tutaanza somo letu la matendo mema. Matendo mema. Hawa wote wanampenda Yesu. Fungua ukurasa wa nyuma pale. Tia Waibrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili, hapo ndipo tunapoelekea. Sawa? Waibrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Baba Mungu, ulitukuze neno lako katika jina la Yesu. Amen. Biblia inasema Waibrania nasema cha kwanza uwe na imani ya kupokea. Amen. Uwe na imani ya kupokea. Yaani uwe mtu mwenye imani. Nitaja mambo manne, nana na yakumbuka, nipitishe haraka. Mambo manne ya toba. Uwe na imani, usome neno la Mungu na kulifuata na kulitenda. Aya, twende la mwisho. Umejitahidi. Nana nakumbuka la mwisho? Uishi maisha ya maombi. Haleluya. Sasa Biblia inasema imani ni uhakika. Waibrania sura 11 mstari wa kwanza, naomba mtu anisomee. Nasemaje?
Amen. Tasoma kwa msaada wa Kristo. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Amen. Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Mambo yatarajiwayo hujayapata. Amen. Ni kama mama ana mimba, mama ana mimba. Si mliwahi kuona hapa ni kule kwetu. Mama ana mimba, tumbo liko hivi. Anaamini kabisa mundana na nini? Lakini hajamuona. Sasa hivi wazungu wanatuletea nini? Ultrasound sijui nini nini. Mapigo ya moyo yanapiga nini? Lakini hajamuona. Lakini ukimuuliza anakuambia mwezi wa 10 najifungua mtoto. Na ndivyo itakavyo. Imani inatengeneza. Haleluya. Imani haiendi kwa kuona. Imani inalisoma neno la Mungu, inaliamini, inatengeneza. Yaani unaumba kitu kwa imani. Unaomba, unamwambia Mungu, naomba unitendee hili na hili. Watu wanakuambia Mungu atakutendeaje? Una degree wewe? Una nini? Una biashara gani? Mwambie yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haleluya. Njia za Mungu sio njia zetu. Mahali umekata tamaa, umejichokea, Mungu anaweza kutoa mlango ukapata mahali pa kupitia ambapo wewe ulikuwa unaona njia haipo. Mwenye imani ukimwambia hapo hakuna mlango, hamwezi kukubaliana. Mwenye imani anajua atapenya tu, atapita. Haleluya. Mwenye imani anaamini atapita hata mahali pasipokuwa na mlango, Mungu atatoa mlango wa kutokea. Hiyo ndiyo imani. Imani inakupa ujasiri. Amen. Sasa Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika. Yaani una uhakika kwamba kwa jina la Yesu hapa nitavuka. Kwa jina la Yesu hapa nitapita. Kwa jina la Yesu ili nitalishinda. Kwa jina la Yesu hapa nitavuka. Haleluya. Leo maombi ya Wakristo wengi ni ya kulalamika tu. Mungu naona, Mungu naona, Mungu naona, Mungu naona, Mungu naona. Alafu na kupiga shetani. Unatoka kwenye maombi hujatoa hoja hata moja mbele za Mungu. Hata moja. Ukiingia tu shandara baba, shetani na kukanyaga, ninakuona, huniwezi, na kupiga, na kuta. Sasa Yesu namtaja mara 4, shetani mara 500. Nani ana nguvu? Nani ana nguvu? Mimi sisemi usikemee shetani, lakini si ndio usiwe wimbo kwenye maombi. Kwani shetani ndo haja yako, ndo hoja yako unaipeleka kwa Mungu. Ndo unachokiomba. Wanasema njooni tuhojiane. Eleza mambo yako. Nenda mbele za Mungu uko smart and good. Eleza mambo yako. Jana tumeona Biblia inasema umkumbushe.
Enyi wenye kumkumbusha. Sasa tatizo, Waibrania 11:6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana wale wamwendeao lazima waamini Mungu yupo na huwapa thawabu. Usiende unabahatisha. Maombi ya kubahatisha yamepitwa na wakati. Unaenda mbele za Mungu na ujasiri, unaamini itatokea. Unaenda mbele za Mungu na imani kwamba hili litatokea. Unapiga magoti yako unaomba, alafu kimaliza unamshukuru Mungu, asante nimepokea. Haleluya. Subutu. Wakitoka hapo ukisikia nimeomba nimemwachia Mungu. Ukisikia mtu anakuambia nimeomba nimemwachia Mungu, atajua mwenyewe ameishakata tamaa tayari. Hana imani. Mtu mwenye imani anangojea, haleluya. Anangojea kwa shauku, tena ana kiu. Ana kiu ya kuyaona aliyoyaomba yanatokea. Ana kiu. Kuna historia fulani ya mama mmoja aliendaga kutoa sadaka ya shukrani, hajaolewa. Akaambia ninamshukuru Mungu, nimekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu na nini. Watu wakamcheka sana, haleluya. Wakajiuliza huyu ana matatizo ya kichwa. Lakini baadaye akaolewa na akazaa mapacha kweli kama alivyoomba, alivyoamini. Mungu ni mwaminifu sana. Ngoja niwaambie watakatifu wa Gilgali, Mungu ni mwaminifu mno.
Amen.
Sisi ndo tunamkosea. Sisi ndo tunamkosea kwa sababu Mungu kaweka kanuni. Ukitaka pita hapa, pita hapa. Sasa wewe unataka upite shortcut. Alafu nafikiri unaweza kumtapeli Mungu. Unapata 1,000,000, unaleta sadaka fungu la 10, 50,000. Unajua unaweza kumtapeli Mungu. Mimi mchungaji nitaomba rama seka Mungu mbariki 50,000 nyingi kwa maisha haya. Lakini kumbe Mungu amekuona kwamba umemtapeli. Ulitakiwa ulete 100,000. Hello? Muulize jirani yako, wewe hapo vipi? Anasemaje? Eti wanaume wenzangu hapo, je, mnasemaje? Unafikiri na Mungu unaweza ukamtapeli? Mungu huwezi ukamdanganya. Mungu anaona na anajua ya jana na ya kesho. Anayajua. Yaliyo sirini na yaliyo wazi Mungu anayajua. Hapo ulipo, hapa tulipo, Mungu ametuweka kwenye kipimo, wote anatujua. Bwana Yesu asifiwe. Imani hewa. Mimi kuna imani naziitaga feki. Alafu watu wanasema hamna, kuna imani feki. Unachokisema mdomoni juu ya Mungu sicho kilichoko wapi? Unatakiwa unachokisema juu ya Mungu ndio kiwe wapi? Unachokitamka kwa watu juu ya Mungu, ukisema nimeokoka, uwe umeokoka kweli kweli. So nawaambia watu, mimi nimeokoka, kumbe huku unasindikiza. Na hakuna sehemu hakuna wasindikizaji. Nenda kwenye basi, stendi wapo. Nenda kwenye meli. Mimi napandaga meli naenda Bukoba. Unaona mpaka meli inaondoka watu wanapunga mkono. Wapo airport, wapo wasindikizaji. Ukienda wapi hawapo wasindikizaji. Tena kama Mbeya huko nilikooa ndo kiboko. Kuna Mnyakyusa hapo. Mbeya mpaka basi wanalisukuma linaenda. Yaani Mbeya hatoki stendi msindikizaji, basi linaanza kwenda anakimbia, waponyaje waponyaje, ndaga ndaga, analikimbilia. Wasindikizaji kanisani sasa umo ndo wamo kibao, sio Gilgali, ni kule kwangu. Kibao wasindikizaji. Kuna fungu la 10 hatoi, kanisa usafi hafanyi, mnanielewa? Sadaka anatoa chenji. Hujawahi kuona mtu huku, haiwezekani. Kule kwetu mtu anatoa sadaka shilingi 500, mama mzima na ametengeneza nywele 50,000, 10,000 tuseme 10,000. Na anakuja na nena na kuaruka na bashaka. Sasa Mungu akikuangalia anajiuliza, Kaini mwingine amezaliwa Gilgali. Kaini mwingine kazaliwa Gilgali. Mungu atupe rehema. Haleluya.
Amen.
Sasa hawa wenye imani feki na ndio wanaoongoza kutusumbua makanisani. Hao ni walalamishi, ni wanungunikaji, mchungaji hana upako, Sijui nini. Mimi upako ninao, lakini nauwekaje? Hivi unaweza ukatunza maji kwenye pipa lililotoboka? Yatavuja tu. Kama unataka mimi niweke maji yangu humo ya dumu, ziba tundu. Pipa umetoboa mwenyewe, nikikumwagia akapitiliza uanze kunilaumu, mchungaji ana upako. Hey, baba, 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 ule upako uliokutoa pepo la uzinzi wakati unaokoka, nikakutoa pepo la ulevi, uongo, umeenda wapi? Umeuvujisha wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio umevujisha upako. Hawa mimi huu mstari siupendi. Niseme kweli, Mungu angeniambia futa mstari wa kwanza ningefuta huu. Ila uwezo sina. Waibrania 11:13 inasemaje?
Biblia inasema hivi, hawa wote wakafa katika imani.
Sikiliza, hawa wote wakafa katika wanaamini Mungu yu
Imani yupo.
Mungu anabariki, wakafa katika imani. Na sikia, hii Biblia ya huyu inakosa, nimeshaigundua. Ngoja nikusomee yangu ambayo haina makosa. Hawa wote wakafa katika imani wakiwa wamebarikiwa kweli kweli. Hawa wote.
Hawa wote wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Sikia, hawa wote wakafa katika dini. Siku moja nitanunua gari, hafanyi kazi. Aya, haleluya. Siku moja nitanunua gari, hafanyi. Mungu anabariki kazi, sio maneno. Maombi yanatupeleka kwenye kiini cha baraka. Mungu atuinue. Sio umelala nyumbani, sio umekaa nyumbani. Hawa wote wakafa katika imani. Mungu hana shida wewe ukifa na muamini yupo ukaenda mbinguni na umelala njaa mara 99. Kama utabahatika kwenda usiwe na manunguniko. Halo. Hawa wakafa wote hawajapokea zile baraka. Nataka nikupe njia ya kupokea baraka. Tumia maombi, tumia kazi, tumia kumwamini Mungu kwamba hiki ninachoenda kukifanya Mungu atakinyoshea mkono wake, Mungu ataweka neema yake. Ombea kazi yako asubuhi, mshukuru Mungu kwa kazi yako jioni. Amka asubuhi, mshukuru Mungu. Sio unalala wewe, sio mnyama unaamuka umeenda. Anza kwanza, ukiamuka rudisha utukufu kwa yeye aliyekulinda. Ulipolala ulifanya zoezi la kufa, ulipoamuka ukafanya zoezi la kufufuka. Kilala ukasinzia, zoezi la kufa. Wewe na mume wako wote mnakoroma. Haleluya. Hakuna anayejua nini kinaendelea. Anayeshutuka wa kwanza ndo anajiona mjanja. Alafu naamka asubuhi, humshukuru Mungu, huweki siku yako mikononi mwa Mungu, humwambii Mungu nibarikie siku ya leo. Unaamka babu kwenye bafu, chukua maji, kabeni, kabegi, mbio. Alafu kesho nakuja kutulaumu sisi hatukukuombea vizuri. Hawa wakafa, imani wanayo, ahadi hawajazipokea, wakaziona kwa mbali, wakazishangilia. Katika jina la Yesu Kristo, hiyo lisiwe fungu lako kwa jina la Yesu. Huo usiwe urithi wako kwa jina la Yesu. Wanapita kwenye bucha, wanaziona nyama hiyo nyama imenona hiyo. Hey, lakini hajawahi kupata hata nusu kilo, huwezi kununua. Ukafa katika imani. Alafu ukimwambia anakuambia hivi, baba yangu wa mbinguni. Na baba yangu mbinguni unakula kwa macho. Halo. Zamani mimi nilikuwa na mtoto mtukutu sana. Kama atakuwa ametoka Arusha atakuja naye Jumapili hapa. Ni binti mkubwa saa hizi, binti mkubwa. Mkubwa. Miaka 27. Haleluya. Siku moja akaniuliza, hivi baba, ambia, unakumbuka kuna sikukuu tulikunywaga soda tukala na nyama ilikuwa inaitwaje? Sasa mimi sikujua kwamba anaomba soda na ila sasa naniombaje? Akanikumbushia siku ya sikukuu ilikuwa inaitwaje? Nikamwambia ilikuwa Christmas. Sasa inarudi lini tule soda?
Hiyo Christmas inarudi lini ili tunywe soda? Sasa usikubali kufikia hapo, mtu wa Mungu. Usikubali watoto wafikie hapo. Au watoto uliwaomba mwenyewe na hiyo familia uliianzisha mwenyewe. Tokwa jasho wale wafurahi, Mungu akubariki. Haleluya. Na ukisha kula umkumbuke na Mlawi atumikaye madhabahuni mbele za Bwana Mungu wako. Ni Biblia, sio mimi. Nitawaonyesha huko mbele. Ni Biblia. Biblia inakuzuia kula peke yako bila kumshirikisha Mlawi. Lakini nyote hapa mnakula peke yenu nyote. Kuna manyama huko, masato, manini, hakuna anayebeba hata limoja akasema ngoja nimpelekee na mtumishi. Ila yakiwakuta sasa usiku mpaka saa 8 simu hatuzimi. Mpaka hala baba. Tumbo, shetani amejinua. Shetani amejinua. Yakisha ingia mahera, shetani hajiinui na simu hatupati. Haleluya. Sio hapa, ni kule Kigoma. Haleluya. Wakati wa kutafuta tunaomba wote. Si kweli? Wakati wa kuanzisha mradi tunaomba. Mradi ukishamiri ni wako wewe na familia yako. Mimi sihusiki. Ukianza kufa na husika tena. Sijui huwa mnatuonaje? Yaani mimi hata sielewi. Hivi huwa mnatuonaje? Halo? Hebu muulize jirani yako, mtumishi huwa unamuonaje? Muulize, wewe muulize, mimi ndo nimekuruhusu. Hata kama umekaa na mama mkwe, wewe muulize. Baba, hivi mtumishi huwa unamuonaje? Yaani mimi hawa Kristo hawa. Baba askofu, mimi nakwambia kama ingekuwa ni uwezo wangu, unakuja siku moja wanakuja unawaambia Jumapili ni miujiza, uponyaji, ishara. Umeshakata fimbo kama mimi umezitundika kule. Alafu nafunga mlango na wacharaza. Lakini sasa haiwezekani. Ukiwacharaza hawatarudi. Kwa sababu gani? Tuongeeje sasa mtuelewe? Tunahubiri, tunaomba, tunafunga, tunasoma neno, tukiwa wakali shida, tukiwa wapole. Sasa hivi amekuwa kondoo huyu. Haleluya. Ukiwa mkali, sijui mke wake kamchokoza nini leo. Sasa tufanyeje? Tufanyeje? Yaani hapo kama ni uwezo wangu, kuja na fimbo, charaza. Kila mmoja anapita fimbo tano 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 tano. Alafu ukimaliza unawaambia njoni waombee wanangu. Haleluya, haleluya. Maombi watakuja, ila wakiondoka hapo utaona hata mmoja. Na maneno watakayoyasema huko yanatisha. Sasa tukufanyeje? Hebu fikiria, niwaulize. Nani hajui kwamba ana wajibu wa kuomba? Nani hajui? Nani hajui kwamba ufalme wa Mungu haupatikani lele mama, ni mapambano? Nani hajui? Anasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu hao wamepewa. Wewe hata kufunga siku moja uwezi. Unatangaziwa maombi, ukitangaziwa maombi, acha waende wenye nguvu zao bwana. Sasa zinazaliwa hapo hapo, sijui tumbo hapo hapo, kila kitu kinazaliwa hapo hapo. Alafu nasema Mungu hanijibu. Mungu anakujibu kutokea wapi? Treni hujapanda, huna tiketi, unaenda wapi? Inakupeleka wapi? Kateni tiketi za mambo ya Mungu kwa mabavu. Una force by force by power. Lazima nifanikishe ninachokitaka, na Mungu akiwa upande wangu nitapenya. Haleluya. Tamka kile unachokiamini, usifiche imani yako, sema unachokiamini kwamba ninaamini hivi. Ukienda kuomba tamka, Mungu ninataka hili na hili na hili, nitendee Bwana, nipe mlango wa kulifikia, nipe mlango, upate mlango. Ukipata mlango utatoka tu. Haleluya. Lakini umejifungia kwenye kachumba, hamuna mlango, huwezi kutoka. Mimi wanawaambia watu msije kwangu kuomba hela, kuomba Mungu awape hela. Njoo kwangu niwaombee mpate kitu kitakacholeta hela kwenye maisha yenu. So Mungu hawezi kwenda CRDB akavunja akakuletea hela eti umelala unaomba hapa mpaka asubuhi. Haki ya Mungu na hapa utaomba miezi na miaka, mwisho utaacha na kuomba. Huna chochote unachokifanya. Unakuja baba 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 baba, kwenye simu nabii anasema inua simu, inua simu, hela zinaingia, unainua. Ukimaliza unaangalia kwenye Mpesa zero, unalala.
Kesho itaingia. Fanya kazi, mwache uvivu. Maombi, imani, neno, kazi. Mtu anayetaka kufanikiwa hawezi kuacha maombi, hawezi kuacha kusoma neno, hawezi kuacha kufanya kazi, hawezi kuacha imani. Vyote anavibeba, anatembea navyo. Bwana asifiwe. Na tunaomba kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Haleluya. Na imani bila matendo imekufa ndani yake. Imekufa fa fe fi fo fu. Imani inatakiwa na matendo. Wewe unamwamini Mungu anabariki, mupe sadaka yake. Kwenye hicho kidogo ulichokipata mpe fungu lake la kumi. Kwenye hicho kidogo ulichokipata njoo umshukuru. Mtolee sadaka ya kushukuru. Mnaishia kuomba tu, na hayo mengine yote mnayaacha. Lazima tu sikiliza. Yakobo 2:14-17 inasema imani bila matendo imekufa. Imani yako iambatane na matendo. Uipush, uisababishe ifanye jambo imani kwa matendo. Haleluya. Mwisho, Yohana 15:7. Yesu anasema, nanyi mkikaa ndani yangu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Nanyi mkikaa ndani yangu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Si tuko pamoja mama nilipofika?
Amen.
Hapo tuko pamoja. Kiini cha kupokea majibu yako ni kuliheshimu jina la Yesu na kulitumia ipasavyo. Tumieni jina la Yesu vizuri. Haleluya.
Amen.
Tumieni jina, kaeni ndani ya Yesu. Yesu anasema unakaaje ndani yake? Biblia inasema ukinipenda utazishika amri.
Zangu
Haya, wakikuchokoza kanisani unafanyaje? Kule Igombe kanisani kuna watu wa aina tatu. Kule Igombe, sio hapo. Mtu wa kwanza amekufa. Mtu wa pili amezimia. Mtu wa tatu ni mgonjwa mahututi. Sasa utaniambia wewe uko sehemu gani? Yule aliyekufa ni mwaminifu mno kwenye kanisa. Haleluya. Awe peke yake ameokoka, awe na watu ameokoka. Haongei uongo juu ya kanisa, haongei mabaya juu ya mchungaji wala mama mchungaji wala viongozi wa kanisa. Ametunza imani yake. Bwana asifiwe. Ametunza imani yake. Wakisema kuna mkesha, anakuja mkesha. Wakisema twende kumtembelea fulani, anaenda kutembelea. Wakisema tuombe, anaenda kuomba. Amekufa, hana mambo ya dunia. Kuna mwingine amezimia, na yeye mnaenda naye hivyo hivyo. Mnaenda naye hivyo hivyo, ni mzuri, utampenda. Siku akitoka kwenye kuzimia kwake, utajua atatukana kanisa, atatukana wanaosali, atawaambia kwanza nilikuwa nawavumilia. Kazinduka huko hawawezi kuwemo humo. Lakini mgonjwa mahututi yeye ni hatari. Yumo kanisani ni mzinzi. Nisikilize. Ana girlfriend kwenye kwaya na yumo kanisani na wanaimba wote. Kina kuwa naangaliana. Tukitoka hapa kuna gani? Mgonjwa mahututi anaumwa.
maututi.
Ukisema hata kama umetenda dhambi gani leo, yuko Mungu anayesamehe. Sikia, amen, amen, preach pastor. Hiyo ndiyo injili. Umemtia moyo kwenye uzinzi wake. Anaumwa. Yuko ibadani anachati, anaumwa. Hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza kawa ibadani amewasha simu anachati. Hayupo aliye na akili hata ya kumtoa hapa ikamwelekeza njia ya kufika pale kwenye lile jengo. Hawezi. Watu wako kwenye uwepo wa Mungu, yeye anajibu message kanisani. Anaumwa.
Mgonjwa. Yaani si mmekaa naye toka Jumatatu mpaka Jumamosi, mpaka kanisani unachati, unaumwa. Au tunaendelea kuwapa panado ya kiroho. Injili sio na majadiliano. Mnamaliza ibada hapa vizuri, amekuja na mbele na kulia, analia, Mungu nisamehe. Akitoka hapo nje hajashuka hata mwisho wa geti, ameshasema uongo. Hivi fulani umemwona alivyovaa leo? Hajafika, anaumwa. Anamtia mwenzake moyo, wewe usiniache. Wewe unasikiliza mahubiri, hao wachungaji tumewazoea, kila siku wanajipya, tuendelee. Kabiti nako kanatabasamu kweli dia. Wote wanaumwa. Au tunaendelea kuwapa dawa ya kiroho. Haleluya. Mungu afike kipindi awaponye. Haleluya. Watoke kwenye Kuna mnyama mimi simpendi. Kuna kobe na jongoo. Unamjua jongoo? Jongoo anatembea akihisi kuna hatari, anajikunja hapo hapo, atoki. Hajui ni nyoka atamumeza, hajui, atoki. Kuna Mkristo akikwazwa hata kwenye chama cha wamama ama hata kwenye kwaya, anaenda nyumbani anakaa kimya, haji ibada, anatulia. Unamuuliza, mpendwa, una shida gani? Takuja. Kajikunja. Jongoo, tabia jongoo. Sisi Wakristo tuliookoka tunamalizana hapa hapa, safari inasonga mbele.
Mbele
Ndugu yako kakukwaza, unamwambia mpendwa, umeniumiza. Tunaelewana? Mpendwa, umefanya nini? Mnamaliza. Wala hayafiki hata kwa mchungaji wala nani. Na mkikutana hapo nje mnagongeana, mnanunuliana na mehindi, mnakatiana. Huo ndio wokovu. Chukua hilo. Matendo 4:12, tumia jina la Yesu. Hakuna jina tulilopewa chini ya mbingu isipokuwa jina la nani?
la Yesu
Litupasa. Je, Mungu anajibu maombi? Hapo ndipo tunaanzia leo. Je, Mungu anajibu maombi? Jibu ni ndio. Mungu hujibu maombi ya watu wake wakiomba sawasawa na neno lake. Hii ni ahadi ya Mungu kwetu. Kumbuka kuwa Mungu si muongo wala si mwanadamu hata ajute. Nyakati wa pili 7:14, Mungu anasemaje? Ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya. Sasa kanuni ni ipi? Kuziacha njia.
mbaya.
Kwanza wameomba, alafu wamejinyenyekeza, wameshinda kiburi na ujeuri. Hivi kule kwetu, sio hapa, hapa haiwezekani. Unakuta mtu shemasa anamwambia kaa kiti pale, anakwambia sisogei. Hujawahi kuwaona? Sisogei. Na shemasi amewekwa afanye hiyo kazi ya kulihudumia kanisa la Bwana katika utimilifu. Anamwambia mtu, mama, samahani, usiache kiti mbele, sogea ukae pale. Anagunda, anamwangalia. Hataki. Kiburi. Kiburi. Na yumo kanisani. Hujawahi kumkatalia mhudumu kanisani kitu chochote toka uokoke. Hujawahi kupangwa kufanya usafi na usije. Mbona mjibu? Kiburi. Na unaenda kuomba. Bwana anasema ikiwa walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, cha kwanza wakawa wapole, wakafata kanuni, wakatubu, wakaziacha njia zao mbaya, Mungu anasema kutoka mbinguni atasikia. Nawaambia leo ndugu zangu wa Gilgali, mimi nikiwa hapa niko kwa kaka yangu nahubiri kama ninavyohubiri kanisani kwangu, wala siogopi. Sikiliza niwaambie watu wa Gilgali, kama unaomba bado una njia mbaya, bado una njia chafu, Mungu hajibu hayo maombi, unapoteza muda. Unapoteza muda. Uongo ni wewe. Unajua mimi huwa nawaambia watu hawanielewi. Nasemaga ni afadhali wazinzi wawili kuliko muongo mmoja kanisani. Kwa nini niulize? Wazinzi wanazini peke yao na wanajificha na wanahakikisha wasionekane.
Mpaka Mungu atakapowaumbua kwa ukimwi, kwa mimba au kwa nini, ama wakaamua kutubu wenyewe. Huwezi kuwaona. Mimi pastor nakwambia hivi, watu wanaweza wakazini miaka 5 na hujawahi kuwaona. Na wako humu. Wanajua kujificha jamani, wazinzi. Mungu wangu. Sijawahi ona duniani. Hakuna watu wana akili kama wazinzi. Na hayaachani, mazinzi hayaachani ovyo ovyo. Utayata mwisho uwe leo. Hey, baba ni mwisho leo, baba ni mwisho. Yakikaa wiki. Haki ya Mungu Israeli na aseme. Sijui kuna pepo gani hapo. Haleluya. Wiki yamerudiana, hayaachani. Sasa yanajua kujificha. Na yanafika kanisani yanakaushiana kabisa, utafikiria yafahamiani. Wanaenda kusubiriana na Soro Selemani kule. Hapa huyu ataondoka kivyake na huyu ataondoka kivyake, hata kusalimiana mikono wapeani. Watu mtafikiri hawa ni maadui wakubwa, kumbe mazinzi yaliyobobea. Mazinzi yaliyobobea yataenda kukutania huko. Naye eti ni Mkristo na eti anaigiza na kunena. Mungu anaona unamtemea mate. Munisamehe. Najua hapa wapo. Haleluya. Yaani wana act kama nao, yani wanaigiza. Na ninataka nikwambie baba askofu, ogopa mtu aliyepotelea kanisani, ni mubaya kuliko shetani. Yaani amepotelea wapi? Humu kanisani humu. Wale waliopotelea nje tunawahubiri wanatubu, wanakuja. Huyu anapotelea kanisani amebatizwa, utakuta mtu hatoi fungu la kumi, amepotelea wapi? Kanisani. Ni mzinzi, amepotelea wapi? Kanisani. Ni muongo, amepotelea kanisani. Maandiko yote anayajua na amepotelea humu humu. Huyo mtu ni hatari, hata kukuua na kuua. Amepotelea kanisani. Hivi hujawahi kusikia mwanaume anatongoza mke wa mtu? Na anajua kabisa huyu ameolewa na mume wake anamjua na anamtongoza. Huyo mtu anashindwa kukupiga kisu. Simuongee wanaume. Anakudunga huyo. Kwa sababu mtu ambaye ametembea na mke wako amekuua tayari. Yeye ameshakuua tayari. Wauaji wamo wengi makanisani. Kaisha kuua. Mviambie hivi vimacho viokoke nyewe wanaume. Viokoke. Na nyewe wanawake msitutege. Msiwa mnatutega. Unaingia kanisani na kakimini kako hapa. Kako hapa. Huku umekata tu maziwa tote tunaonekana. Kijana gani hataki kuyachungulia? Tunakuwa huku jicho linapita. Tunakuabudu. Anachungulia kidogo. Unamtega mwenyewe. Vaa vizuri, tulia kwa Bwana. Haleluya. Si mnajua nyie ni maua, nyie ni mapambo. Mwanaume yote anataka kuona mapambo, maua. Usimtege, njoo umevaa vizuri. Wache watu waabudu Mungu. Come on, haleluya. Wengine wameshasema sijaokoka. Mimi nimeokoka na nimeokoka kweli. Nilienda Rwanda Kigali nikahubiri. Sasa ukitoka wamama wote wanakuwao. Alafu kuna visichana virefu vinakuwao, unasema wow, mkozi wimana chagu, yaani vinakukumbatia. Cha kwanza kikanishika, cha pili nikasikia kengele imepiga kichwani. Nikamwambia sitaki. Haleluya. Nikamwambia sitaki. Usinitie majaribuni. Sitaki. Sitaki usini wao. Kawana wapa mkono. Wachungaji wananishangaa. Sitaki. Kwa nini niharibu dhamira yangu safi? Haleluya. Kwa nini nichafue ubongo wangu? Sitaki. Tupeane mkono. Bwana asifiwe, ameubarikiwe sana. Sitaki usinichafulie dhamira. Mimi ni mzima. Hawa watu wanasema huyu hajakombolewa kabisa. Yaani nimekombolewa. Na uoga wangu umenifanya sijawahi kutuhumiwa uzinzi. Miaka 38 na ubiri. Sijawahi kutuhumiwa. Uoga wangu umenisaidia. Na waonaga tu wanadondoka tu. Sijawahi. Ikiwa Je, mnamzidi Samson? Samson alizaliwa na nywele za unaziri, malaika ameshuka. We baba yako na mama yako walikutana kwenye baa. Tuoane tuoane au mtaani, kisima cha maji. We Samson kwa Delila alinyosha mikono na unaziri wake. Haleluya. Hawa viumbe waachana nao. Haleluya. Hao viumbe wewe waangalie kwa macho ya pembeni, wazuri wakisifu Mungu na kuabudu. Usijiachie. Biblia inasema hivi, dhambi zote zipingeni mkiwa thabiti katika, lakini ikimbieni zinaa. Zinaa unakemea, unakimbia. Ni Yusufu alikimbia, alishinda. Daudi alikukimbia, alikaenda. Na Mungu anasema Daudi ni moyo wangu. Wewe Mungu aliwahi kukuandika wapi wewe moyo wake? Nenda zenu huko. Haleluya. Baada. Haleluya. Mimi nakwambia mkijirahisisha mtaenda kuzini, mnanena kwa lugha na unaenda. Rama mama Mungu, hii ni ya mwisho, sitarudia kwa jina la Yesu. Simameni katika imani. Tetea imani. Linda imani. Itetee, ilinde imani, ipiganie imani. Jinyime vitu kwa ajili ya Kristo Yesu. Unajinyima mambo ya dunia, unayaacha kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Utaitwa heri wewe na kizazi chako. Wana heri wale wamtumainio Bwana na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Biblia inasema ni kama mti uliopandwa kando ya mito, uenezao mizizi yake katika maji, hautanyauka wakati wa hari. Haleluya! Heshimu Mungu, heshimu mchungaji, heshimu kanisa, utafanikiwa. Vinginevyo tutakuja kusoma ya hawa wote wakafa katika. Mimi nishawaambia watoto wangu, nikifa sitaki kuona mnasoma historia ya marehemu. Nitafufuka nije kuvichana. Uongo mtupu. Utasikia marehemu alisoma shule fulani, akasoma katika chuo fulani, marehemu alioa mwaka fulani, akabatizwa akawa Mkristo mwaka fulani, marehemu ameacha watoto wanne na Bwana alitoa. Hamtuambii marehemu alikamatwa ugoni, hamtuambii. Hamtuambii marehemu alifuruga kanisani akatawanya kanisa, hamsemi. Mnatuambia mazuri mazuri tu. Mnavaa matisheti, nimevipiga vita vizuri vya imani. Amevipiga vita vizuri vya imani. Wewe ulikuwepo wakati anavipiga vita? Paulo alijisema mwenyewe, nimevipiga vita vizuri vya imani, yeye mwenyewe. Wewe mtu amekufa huko zake, amevipiga vita na kiirizi chake kiunoni. Ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, ahadi ya Mungu iko pale. Nataka leo nithibitishe Mungu hawezi kusema uongo.
Amen.
Nataka nithibitishe, nisomee, twende haraka. Twende Hesabu 23:19. Hii mistari nataka tuisome. Nithibitishe leo kwenu kwamba Mungu hawezi kusema uongo. Kama amesema atafanya, kama ameahidi atatimiza. Ni sisi tunaomba vibaya.
Hesabu 23 ngapi, mtumishi wa Bwana?
Soma Hesabu sura 23 mstari wa 19.
Mungu si mtu ataseme uongo,
Mungu si mtu atasema uongo,
wala si mwanadamu ajute.
wala si mwanadamu ajute.
Iwapo amesema atalitenda, iwapo amenena hatalifirikiza.
Sikiliza, Mungu si mwanadamu aseme uongo. Haleluya. Si mtu wala si mwanadamu hata ajute. Ikiwa amesema atatenda. Sema Mungu anipe haja ya moyo wangu katika jina la Yesu. Anasema ikiwa amesema atatenda, kama ameahidi atatimiza. Kwa nini unavunjika moyo? Kwa nini unakata tamaa? Umemtumaini Mungu ambaye hana kigeugeu ndani yake. Hawezi kudanganya. Alilosema atalitimiza. Ngojea katika imani, ngojea katika maombi, subiri katika tumaini. Yeye ni mwaminifu, atakupatia tu katika jina la Yesu. Nimekuja kuwathibitishia maombi yenu bado yananena mbele za Bwana, hayajafa, hayajapotea. Endelea kuomba, endelea kumkumbusha Bwana, majibu yako yanapatikana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Anasema Mungu anajisema, mimi sisemi uongo. Mchungaji akasimama hapa akawaambia, Fanya hivi, Mungu wangu atakubariki. Wewe kimbia haraka kama nyuki. Kimbia haraka, wai, fanya. Ni wajumbe wa Mungu. Haleluya. Alikujaga mhubiri mmoja nimemkaribisha kutoka Uganda. Akapiga injili, nilikuwa bado niko kule chini kwa msuka. Akapiga injili, akapiga injili, akapiga injili. Akaweka bahasha hapa. Weka laki mbili mbili hapa ngapi? Mimi sijawahi kuziona kanisani. Nikashangaa hata wale nifikiria wana hela bwana. Wanachukua bahasha. Hela zikawekwa 200,000, 100,000, 300,000. Mwingine akatoa 500,000. Ilipofika Jumapili anasema mzilete asubuhi. Amekuja na mkoba wake kibegi. Nikamwambia niliposimama, si mimi ndo nasimama wa kwanza. Nikamwambia Bwana asifiwe. Hebu leteni zile bahasha za mhubiri za jana. Nikakusanya zote, kaweka kwenye mfuko, nikaenda kwenye kiti nikakaa. Tumkaribishe mtumishi wa Bwana hajahubiri. Unakuja kuniibia, naona wewe hujachukua. I say hujachukua wewe, mimi hakuna, hakuna. Hawa watu na kesha na waombea na umwa na mbu. Hawajawahi kunipa hata 100,000. Wewe ukabebe hela zote hizo. Uchukui. Wewe wanani? Mimi ndo nitajua utaondokaje. Mimi si ndo nimekuita. Mimi ndo nitajua utaondokaje. Nikamaliza, nikamkaribisha. Akasema sasa zile sadaka zije ziombewe, niziwekee upako wa kinabii. Nikamwambia sadaka ziombee, ombea watu. Nikaenda kuzihesabu, na hiyo nilishachangisha muda mrefu. Nikaenda kuzihesabu, bwana pastor, sijawahi ona hata mfano wake. 5,500,000. Hey, nikupe. Mimi nalala na kuombea wewe. Ukigombana na mume wako simu kwangu. Aje mtu tu siku moja nimemlaa sijui wewe uchukui. Nakueleza ukweli, uchukui. Kuna na mwingine aliwahi kujaribu, nilimtoa Arusha. Tulivyorudi nikamwambia tumefika hotelini. Amejaribu akakusanya kusanya kijana moja nilimuona kwenye mtandao anahubiri kweli mpaka nikapenda. Nikamtafuta kwenye Facebook. Akaja akahubiri akahubiri akahubiri, akasema Bwana ameniambia kuna watu watano walete 500,000 500, la sivyo watoto wao wa kwanza watakufa. Ijumaa walete. Na kweli wakaleta wote. Watu watano 500,000 500, 2.5 milioni. Nikazichukua. Nilipokwisha zichukua, sikiliza, haleluya. Nikazichukua kwanza, kaziweka kwa kasema sasa watabirie sasa watoto wasifu wameshatoa. Yeye anajua nitampa. Akasimama, nikamwona na wasiwasi. Kijana mmoja anaitwa Onesimo, mkimtafuta kwenye mtandao mtamuona. Akaomba omba hapo lakini vimeshaharibika. Haleluya. Nimemaliza, nikampa tiketi ya Asante Rabi, nikampa na 250,000. Nikamwambia kwanza umeshataka kuna semina iendelee. Imeishia leo Ijumaa, nenda kwa amani, wasalimie huko. Unakuja kwenye kanisa la mtu uwe na adabu. Mnanielewa? Uwe na adabu. Kumfanya mtu mmoja aje akae kwenye hiki kiti imemgharimu mchungaji gharama kubwa sana. Yaani kukufanya wewe uje ukae kwenye hiki kiti na kesho urudi na kesho kutwa, amelipa gharama kubwa sana. Siwezi kukuruhusu uchezee kanisa mimi. Na mimi nikienda kwenye kanisa nina adabu, sichezei kanisa. Na siwezi kuondoka kwenye kanisa bila kuambia watu wambariki mchungaji. Siwezi. Lakini si baby. Tawaambia mtatoa nikiondoka Jumapili ijayo. Mimi nimeshaondoka. Usicheze na kanisa. Usicheze na kanisa. Mhubiri yeyote mchungaji akija hapo kaona anataka kuanza kucheza na kanisa, toa haraka. Kuna mhubiri mmoja anakuja anaombea wasichana anashika matiti. Pepo liloko hapa, nilimtoa madhabahuni mkuku. Na maiki yake kaambia toka nenda nje. Wakuguna hakosi washabiki.
Wakuguna wakaguna, wafanya nini? Kaambia toka hapo, nakuja kuleta uzinzi kanisani. Mimi nataabika, nakemea pepo, nakesha, naomba, nafunga, nalia, nalilia mtu mmoja asimame, nateseka. Wachungaji wana maasazi, wana mapresha kwa sababu yenu. Mtu aje kuwachezea, naona mimi sikubali. Nitakunyoa bila wembe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nitakulinda mpaka ifike, mpaka uhame kanisani ndo nikuachilie. Lakini bado nasali kwenye kanisa ndo nitakulinda kama mume anavyolinda mke wake. Na usiniambie usinichunguze, na kuchunguza. Sasa nimepotea. Mungu ni mwaminifu, haleluya. Wala hana nini? Wala hana. Mungu hana kigeu. Malaki 3:6. Wala hana kigeugeu. Kwa hiyo akisema atatupa, ujua atafanya nini?
Atatupa.
Soma haraka haraka msomaji wangu jamani, kumbe nimechelewa.
Malaki 3:6.
Inasemaje?
Amen. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu,
Mimi Bwana sina kigeugeu.
ndio maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo.
Mungu anasema yeye hana kigeugeu, ndio maana hamkuangamiza. Ndio maana bado kuna watu wanakunywa pombe kanisani na bado hawajaangamia. Kwa sababu Mungu anawasubiria watubu. Wewe unajiona mjanja, kumbe Mungu anakusubiria ufanye nini? Unalala bila kuomba na unasinzia, unajiona mjanja, kumbe Mungu anakusubiria upate dozi ya leo uanze. Haleluya. Sikiliza, hatuna ujanja wowote mbele za nani?
Za Mungu.
Mungu anasema ila shida yake ni kwamba hana kigeu.
Geu.
Katika Isaya 55:11 nafikiri umepaona hapo, Biblia inasemaje? Anasema ndivyo litakavyokuwa neno litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure. Umefika? Soma, soma.
Isaya 55:11 nasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika yote niliyolituma.
Mungu anasema neno likitoka kwenye kinywa chake, kama Mathayo 7:7 tulisoma, inasemaje?
Ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni nanyi mtapewa. Limetoka kwenye kinywa chake, halimrudii bure. Kuna mtu ataomba kwa unyenyekevu mbele za Mungu atapata, maana Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Yeremia 1:12. Haleluya.
Amen.
Ndivyo litakavyokuwa neno litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, nalo litafanikiwa na kuyatimiza yote niliyotuma. Na waondoa hofu, msiwe na hofu. We tengeneza mambo yako na Mungu, omba mbele za Bwana utapokea.
Amen.
Utapokea. Twende, twende, twende haraka. Yeremia, si nimeshawatajia, soma.
Amen.
Yeremia 1:12 nasemaje? Mungu anasema umeona vema. Haya, acha kusoma. Anasema naona vema. Unakuwa unafungua mstari unaofuata hapo, si karatasi unayo. Anasema umeona vema, maana naliangalia neno langu nipate.
Kulitimiza.
Mungu analiangalia neno lake. Ukiomba ndani ya neno lake, lazima Mungu atimize ahadi yake kwako. Ukiomba nje ya neno lake, Mungu anakuangalia, hana shida. Hivi niwaulize swali, una watoto wawili wa kiume. Mmoja analala nje siku zote, mmoja analala ndani. Ukitaka kusaidia kitu anakusaidia, ukitaka wewe nani utampa urithi?
Anena ndani.
Yule anayelala ndani. Nyie mlale ndani kwa Yesu.
Amen.
Mlale ndani kwa Yesu na matendo yenu. Sisi wanaume ni kunguruma tu. Oh. Mke akikuuliza hiyo simu naongea na nani, umejificha. Unajua mimi ndo mwanaume, nitakutoa humu ndani. Tatizo si kunitoa ndani, tatizo unaongea na nani? Muwe majasiri kwa Yesu. Una ujasiri, una ujasiri, una ushujaa wa imani. Nasema Mungu nitakutumikia na mali zangu zote. Haleluya. Nitakuja, yani unakuja kwa Yesu mzima mzima, wewe, watoto wako, mumeo, mkeo, mali zako, mpaka na sufuria. Mpaka na sufuria zako. Nimewaboa. Haleluya. Yaani unajileta mzima mzima, yaani umeaga. Kama mwanamke akienda kuolewa anabeba. Siku moja mke wangu alienda Mbeya, akakaa miezi miwili. Mimi tumekubaliana mwezi mmoja, akaenda akakaa miezi miwili, hajakaa muda mrefu. Nikapanda ndege.
Wala sikumwambia. Panda ndege nikamfuata Mbeya. Nashtukia niko mlangoni. Nikamwambia baba mkwe na mama, nikamwambia kwa sababu huyu ameamua kukaa hapa, nimekuja mtulee wote. Wala sitawaambia tuondoke. Nikakaa, wala sitoi budget ya kula. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukae tu, si ameamua kukaa, tukae tu. Ya nne, ya tano, mzee akatuita, mwanangu, ulimfuata mkeo? Kaambia, nendeni. Alivyoniambia nendeni, sasa nikatoa 500,000 nikamwachia. Nikaondoka. Lakini wakati hata angetaka tukae mwezi ningekaa. Kwa sababu alishaaga. Sasa alishaaga. Wakanikabidhi. Na wewe kwa shetani ulishaaga, umesahau uko nini unachokifuata huko? Uliaga ukana na sala ya nini?
Ya toba.
Na ukasema nitakufuata Bwana nitaisha. Sasa uko kwa mabinti unatafutako nini? Na uliaga kwa shetani. Uko kwa vijana unatafutako nini? Kibaba kila naomba tuonane. Be, mimi unasemaje? Wewe si uliaga. Suri yako kala sala ya toba. Siku moja nilikuwa nimekaa kwenye ice. Hapa mbele yangu kuna binti mtanashati kweli. Na kijana mmoja akaja akakaa karibu yake. Mimi nimekaa nyuma pale. Mimi nikiingia kwenye gari huwa nafumba macho naanza kuomba na tulia. Sinaga maneno mengi. Sasa nikasikia mazungumzo yao, nasikia sika tu vitu twa nani? Wewe unakaa wapi? Wala jeza. Baadaye namuuliza, unakaa mimi nashuka kituo cha Nyansaka, naomba namba yako. Binti bila hata kuoji namba ya nini. Nikasikia 075 16 17. Nilishika kichwa. Nikakumbuka nina wasichana wa nguvu hawa. Na wazuri kweli. Ngoja nije niwaletee Jumapili muwaone. Ila ukijidai kuoa ng'ombe 10. Hatuongei ng'ombe 10. Unawaleta wanatembea ng'ombe. Sitaki hela hata shilingi 100, hata kitambaa sitaki, hata nini sitaki. We nunua ng'ombe 10 niletee. Mimi nakufanyia send off, nendeni kwa amani. Haleluya. Nendeni kwa amani. Na nimewalea katika Kristo kweli, sina mchezo. Fimbo ni za kufikia. Sikia. Unampaje namba ya simu mtu umjui? Kama una roho ya uzinzi. 075 mimi hata kanisani siamini kumpa mtu kila namba. Siamini mwanamke kanisani kumpa kila mwanaume aliye kanisani namba. Siamini. Mpe namba mtu ambaye mna kazi naye. Mna majukumu ya kimungu pamoja. Unagawagawa namba tu, mwisho mnaanza kubembelezwa kwenye ma message, kwenye manini, ahadi kibao, nitakufanya nitakubembeleza, yani ukinikubali mbingu itashuka, yani nakwambia ukinikubali nitakupa maisha ambayo hujayaona, yani mwisho unasahau. Mwisho unasahau na familia yako, unasahau na Yesu, unaanza upumbavu. Tutoke huko, tulishatoka huko, tulisha. Hatuibi sisi, hata kwa Mungu tusiibe. Kwenye wizi tulisha toka. Kwa hiyo na fungu la 10 tusiibe, maana kwenye wizi tulisha toka. Kwenye uongo tulisha toka. Kuongea ongea ovyo maneno yasiyo na maana, huko tulisha toka. Ongea maneno kwa hesabu, na ongea maneno ambayo wakikuuliza utayarudia. Usiongee maneno ambayo siku ukiulizwa utakata. Mimi baba mchungaji, mimi sitembeagi, hata kwa washirika siendagi. Mimi nakaaga kanisani muda wote, nakaaga kanisani. Nalala, nashinda, au niko nyumbani kwa mama Debora, sitoki hata nje ya fence. Unajua kwa nini? Mimi ni muongeaji sana. Sasa mwaka mmoja nilikuwa nakaa Mchongomani pale, kama miaka 10 na kitu imepita. Nikasikia watu wanagombana huko. Wagombana, wa mama wanagombana. Sikatoka nikaenda kuwaamua. Nikawaamua, yakaisha. Nikarudi nyumbani. Kumbe wamepelekana kwa mwenyekiti wa mama wote wanne. Fika kwa mwenyekiti, nani alikuwepo? Mchungaji.
Nimekaa nyumbani naona barozi. Unaitwa kwenye kikao kwa mwenyekiti. Kaweza cha nini? Wewe ndio ulishuhudia ugomvi wa watu. Nikaenda, nafika mwanamke niko mwenyekiti mwanamke, waliogombana wanawake, wajumbe waliopo wote watatu wanawake, mimi peke yangu ndo nimevaa suruali. Nikaanza kusema Mungu wangu, Mama Debora akinikuta hapa kuna kuwaje? Hivi utajisikiaje mke wako mume wako akisutwa mbele yako? Toka siku hiyo mimi hata nikikuta watu wanagombana hapo napita kama niko kwenye gari tinted. Mimi sitembeleaje hata majirani. Nawaambia ukweli, naendaka kwenye vikao vya nzengo basi. Hauwezi ukanikuta kwa mtu. Kuja kwa mpendwa au anaumwa. Yuko hospitali ndio utaniona. Vinginevyo unione. Sijasema msitembeleane. Haleluya. Mungu hana kigeu. Baada ya kuona kuwa Mungu hawezi kubadilika wala kufanya neno nje ya neno lake, ni wakati wetu sasa kuona kama Mungu hujibu maombi. Ni wakati wetu sasa tuangalie Mungu anajibu maombi. Nyakati wa kwanza 4:10.
Tasoma. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Ehe, tunaanza sasa. Mungu anajibu maombi. Kanisa Gilgali, Mungu anajibu maombi. Yabesi, Biblia inasema huyu Yabesi alizaliwa kwa uchungu, alikuwa mtu mwenye huzuni. Haleluya. Sasa kama jina lake Yabesi, alikuwa mtu mwenye uchungu. Biblia inasema akamlingana Mungu, yani akafanya kama Mungu anavyotaka. Mwangalie jirani yako usoni, mwangalie tu hata kama amekasirika. Muulize, unataka majibu kwa Mungu? Fanya kama Mungu anavyotaka. Kwenye idara zote fanya kama Mungu anavyotaka. Epuka yale mambo ambayo Mungu hataki. Yabesi akamlingana Mungu, pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Akaishi maisha ya kumpendeza Mungu, akatembea kama Mungu anavyotaka.
Amen.
Mimi huwa ninawaambia, mkiongozwa na Roho, muongozwe na kusikiliza wachungaji.
Amen.
Mimi mpaka niulize Roho, mimi Mungu aliniweka kufanya nini? Nifukuze kazi sasa? Kama hutaki kunisikiliza nifukuze. Kwa sababu Mungu ameniweka mimi kwa ajili yako, sina sababu nyingine. Hii nguo niliyovaa nimepata kwa sababu ya kuhubiri Yesu, kwa sababu ni kuhubiri. Kiatu nilichovaa, mimi sina nilichokinunua hapa, kama Bwana aishivyo. Sina. Mimi sina nguo niliyonunua. Nilinunua suruali moja nilivyoivaa ikanihukumu, nikampa mchungaji wa Nyeunge na shati lake. Nguo zote nilizonazo navaa nguo za kanisa, sina za kwangu. Shauri yenu kama mnunui mchungaji wenu nguo. Tena wanaenda kushona na mafundi walishawajua na vipimo viliko. Nitakuja na watu Jumapili niongee wakiwepo, msiseme nasema uongo. Nina kauda suti hizi sijui safari suti kama 30, nasema kweli mbele za Mungu. Na zote wananinunulia, wananishonea, wananiletea. Huyu akileta na mwingine unaona analeta, mpaka wasichana. Na sijawalazimisha. Mababa mko hapa mnachana ndevu, mnakula nyama na mikaki, shikaki, hamjui mchungaji kala nini wala kafanya nini, mko haleluya, utukufu kwa Bwana. Alafu ole wenu mchungaji asije kanisani. Ile leo ameenda wapi? Nani hapa akikuta mchungaji wake anauza dagaa atasema utukufu kwa Mungu juu? Na kuhama unahama na kanisa. Unasali wapi? Kwa mchungaji yule anayeuza dagaa. Siku moja mtu aliniuliza habari ya mchungaji mmoja, tunaishi kama wafungwa. Akamwambia na mtu akasema, yule anayekulaga mahindi njiani. Lakini wewe ukila hakuna wa kukusema. Ni kweli sio kweli? Ila mimi ukinikutana barabarani na muhindi na picha kama unaweza unapiga. Uende kuonyesha nimkuta mchungaji anakula muhindi. Haleluya. Haleluya.
Yabesi akamuomba Mungu, akamlingana. Hapa jambo tunalotakiwa kuangalia, Yabesi akamlingana nani?
Mungu.
Muache kutusumbua kama mjaokoka, muache kutusumbua na kuwaombea. Muokoke kwanza ndo muje tuwaombee. Mnatuchosha bure. Tuna kazi nyingi. Yabesi akamlingana Mungu. Akaomba, kama Mungu ungenibariki kweli kweli.
Kweli.
Sio unakwenda mbele za Mungu, Baba, nina njaa, nina njaa, ukinijalia Bwana nilepo kuku wiki hii nitakutolea sadaka ya shukurani. Akili zako zimeenda mbele dakika nyuma dakika 10. Unaenda kupiga magoti unaomba kula kuku. Aibu. Omba Mungu afungue milango, abomoe hela. Mimi saizi nina maombi ya kuomba, nataka ile gari basi inaitwa Toyota Fortuner. Ndo naitaka hiyo. Na nimemwambia Mungu ndani ya miaka hii, huu ukipita ujao, nataka niwe nakaa kwenye kiyoyozi, nikipita wanasema mchungaji Jose yule tinted. Alafu nakupigia on tin tin tin, hello. Kwa nini tunatakiwa tulingie mambo ya Mungu? Umepanga, fika mwisho useme imetosha, sitaki kuendelea kupanga. Haleluya.
Amen.
Mimi niliingia kwenye nyumba haina hata hizi giri hizi. Nawaambia, na nyumba ile ni kubwa, ina vyumba vya kulala 6 na kila chumba unaweza kuweka vitanda vitatu vinne. Sijui kama kuna ambaye ameshafika kwangu hapo. Kubwa, kubwa mno. Hamna kisima cha maji, hamna dirisha. Nilimwambia mke wangu, hii nyumba kuimaliza wametuambia milioni 70 kuimaliza. Inahitaji milioni 70. Tutazipata lini? Tunatakiwa twende, Mungu atuone tumeenda. Tumepangiwa nyumba ina vioo, ina nini, ina maji, ina nini. Nikaviacha na maji ya moto yamo, unafungulia unaoga. Kule niliko hata maji hayajafika. Nikamwambia mimi natangulia. Watoto wakataka kusitasita, nikamwambia bakini, naenda. Nikaleta rore. Pakia vitu vyote na kodi haijaisha. Na anayenilipia yupo anasema kaa mpaka kodi iishe. Nitalipa tena mpaka nyumba ishe. Nikamwambia sitaki. Nimengojea ishe, haiishi. Nikaenda nikaingia. Hakuna floor, vumbi inafika humu. Tukafika siku hiyo tumeingia, ilipiga mvua Israeli na aseme. Maji yalijaa ndani kote kukamadisha wazi. Mke wangu ni mpole sana. Mnaomjua mnamjua. Akaniambia mchungaji, nikamwambia uliongozwa na roho ama ni akili yako? Ni akili. Nikamwambia ninaitumia akili yangu vizuri kwa sababu inaongozwa na Mungu. Kwa sababu Mungu hakuniambia nibebe mizigo, ila akili yangu ya kimungu niliyo nayo inanipa kupiga hatua mbele. Jumapili tulikwenda kanisani, washirika wakaja. Madirisha walikuwa wameshayatengeneza yako 24. Wameshayatengeneza, wakayaleta wakayapachika. Walivyoyapachika wakaenda wakanunua wavu, wakafunga pale, wakachukua yale makaratasi magumu, haleluya, wakapiga. Sasa mvua ikinyesha haingii. Nikamwambia umeona, tusingekuja haya magiria singekuja leo, wala hayo manyavu wasingeweka na makaratasi. Haleluya. Tukakaa. Kuna rafiki yangu mmoja ni daktari humu mjini, akaniambia umehamia, kuna maji kama, na ndiye alikuwa ananilipia nyumba muda wote. Akasema hamna shida, akaleta watu wakachimba kisima, piga kisima we, maji yakapatikana. Nikakaa. Akarudi mwingine mshirika wangu, Pastor unaishije bila TV? Nikamwambia hamna umeme. Haleluya. Akaenda akalipa umeme wakaniwekea, akaendelea nasonga mbele taratibu. Mungu ameiona hatua yangu. Haleluya. Piga hatua kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Piga hatua ya imani. Piga hatua ya nini? Ya imani. Usisubae hapo. Nikamaliza. Nilivyomaliza sasa umeme ukaingia, tukaanza kuona na TV. Chini ni vumbi. Nikaanza mimi ninayopata hela tunaweka floor chumba kimoja sisi, tukamaliza. Tukatengeneza vyoo 4, tukavimaliza, vimeisha. Madirisha hayajawekwa vioo mpaka leo. Mpaka leo. Yana nyavu, yana karatasi. Waziri mmoja mkubwa hapa akanijengea fence ya milioni 10. Ukuta, yani ukitoka nje kwangu huwezi kuona.
Unafikiri ni nyumba iliyoko ndani ilishaisha marubaru kila kitu? Hakuna. Fence iliyoko pale, geti lililoko pale. Ingia ndani sasa uone madirisha yana makaratasi. Na yenyewe nitayaweka. Piga hatua. Sasa ninaishi kwangu. Haleluya. Nimeigeuza kuwa bustani. Kuna miembe zaidi ya 10, kuna machungwa miti karibu 15, mapera, mapapai, sijui nini. Yaani kuna wakati tunaenda kuita watu waje kukusanya maembe, mapera, machungwa, marimau, vimeiva, vimezagaa kila kona. Yaani sisi ndo tunafungua geti kwenda kuita watoto, ukiona pita, njoni mchukue machungwa, njoni mchukue maembe, njoni. Sisi ndo tunaenda kuwaita. Nasonga mbele. Kuku wao ndo sijui hata ukiiba wangapi sijui. Nasonga mbele, nitatengeneza. Ningeendelea kukaa nyumba ya kupanga. Mchukue hatua. Mumeongea imetosha. Jenga hata kachumba kamoja. Heri anayeishi kwenye chumba kimoja cha kwake, akijapigwa hata floor, akijafanya nini, kuliko anayeishi kwenye bangaro amepanga. Unakuwa mtumwa wa mwenye nyumba. Chukua hatua. Unamwamini Mungu anayejibu, unamwambie Mungu anayetenda, unamwamini Mungu anayeweza kuleta majibu. Simamia imani, tetea imani, pigania imani, fanya maamuzi magumu kwenye imani, Mungu atakuwa nyuma yako. Mstari wa Mungu utabaki pale. Twajua ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mnyenyekevu, akiwa mcha Mungu, Mungu hufanyaje? Mungu humsikia huyo. Unataka Mungu akusikie? Acha makando kando watakatifu, acha makorokoro wana wa Mungu. Tumeamua kuokoka, tuokoke kweli kweli. Wokovu ukitushinda tuage. Mimi wanawaambia watu, siku ni kizini kabisa, nkazini. Haki ya Mungu sisimami madhabahuni tena, nakuja kanisani naaga, ili hata siku wakiniona wajue kwamba hili ni jamaa lilishaacha Yesu. Sio ni wadanganye maaskofu tuko pamoja, sio nini, huko nina makando kando yangu. Ukiona uokovu umekushinda tuage, tukupe muda uende huko duniani. Baada ya miaka miwili urudi tupige picha, tuangalie nani picha inakubali. Rudi nyuma urende, baada ya miaka miwili uje tupige picha. Watu wanafikiri ukijiona unalala unasinzia vizuri, ni maombi ya huyu jamaa, ni neema ya Mungu iliyoko juu ya huyu jamaa. Ndio maana unalala vizuri. Toka ndani ya kanisa mwezi uje uone hayo yanayokuniga usiku, utatuambia unavyokabwa na nini. Baada ya miaka miwili rudi tupige picha. Sisi uliotuacha humu na wewe ulienda kwa shetani, njoo tupige picha. Wewe uso wako utakuwa umevuta nyuzi kama umeshonwa na cherehani ya au mimi pamoja na kufunga na nini kwetu utatukuta tunanawiri. Haleluya, kwa sababu tunaye anayetupigania, tunaye anayetutetea. Rudi tupige picha. Msitutishe Bwana. Unatembelea neema yangu alafu nakula na sadaka ya Mungu. Alafu nakuja sema bwana, sema huyu mchungaji leo hajara. Sijara. Ukiongea hela kanisani, mchungaji hajara. Yesu mwenyewe aliziongea. Akasogea kwenye kikapu. Akaona matajiri wanatia hela. Sisi wachungaji tuko rohoni sana, tunakaa kule kikapu kule. Yesu alisogea. Akaona matajiri wanatia senta, akasema hakika huyu ametoa kuliko wote. Mnafikiri alikuwa mbali? Alizionaje hizo senti mbili alizotoa mwanamke mjane? Alikuwa hapo hapo. Alikuwa hapo hapo. Sisi wachungaji, shemasi anatosha, haleluya. Wasije wakasema unapenda hela, haleluya. Mimi hela naitaka, ila nataka ya halali. Mimi huwa nawaambia kanisani kwangu, mtoe hela ni zile. Yesu haji kuchukua pesa hapa. Kwamba Yesu anataka pesa yenye kichwa cha tembo. Hamna. Mulete hapa ni zile. Alafu mimi niwaombee Mungu awabariki. Mtajuana na Mungu. Na hela uliotoa sadaka na fungu la 10 mimi hainihusu. Silazimiki kukuombea baraka kwa hilo uliotoa fungu la 10 na sadaka. Maana ni agizo la Mungu. Ukitaka nikuombee uniletee yako unipe mkononi. Hiyo itanisukuma.
Baba, nimekuletea zawadi shilingi ngapi? 100,000. Hapo sasa nakuandika na kwenye kibao cha moyo. Haleluya. Hapo tunaanza nikimaliza maombi yangu ya usiku, Baba umubariki katika jina la Yesu. Ukitoa fungu la 10 la sadaka na kuombea hapa kanisani vimeishi, ujuane na Mungu wako. Hujanipa mimi, umempa Mungu. Na usinisumbue. Si umempa Mungu, kwani umenipa mimi? Mimi nina madhabahu. Madhabahu ni ya Mungu. Mimi nimeandika Biblia ni kuamrisha utoe fungu la 10 na sadaka. Mimi nimeandika Biblia mimi. Sasa aliyeandika si yupo, kamatana naye huko, usinihusishe. Ukitaka kunihusisha kunipa mzigo, kama huyu aliyeniletea hii amenipa mzigo. Nikienda kuomba namkumbuka. Wewe nitakuombea kwenye kanisa lote, Baba Mungu ubariki kanisa, bariki wote, uwainue. Hiyo sadaka Mungu anaiona na fungu lako la 10 Mungu analiona. Atakulipa tu. Niombe nisi, atakulipa. Ili mradi umekuwa mwaminifu. Gilgali mpo. Sasa Mungu anataka nini kwako wewe? Mungu anataka nini? Twende.
Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12 inasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini? Gilgali, Bwana Mungu wenu anataka nini? Endelea.
Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako
Umche Bwana. Mungu anataka umche Bwana, uende katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako. Sema amen.
Amen.
Uende katika njia zake zote, umpende, umche Bwana. Endelea.
Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake.
Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kama mama wataendelea baadaye. Mungu anataka nini kwako? Umche yeye, umuogope, utetemeke na kuogopa mbele zake, umpende kwa moyo wake wote, utende maagizo yake, yale anayokuagiza uyafanye kwa moyo wako wote. Haleluya! Hicho ndo Mungu anakitaka kwako, ili Mungu akubariki ufanye sawasawa na mapenzi yake, uende katika njia zake, umche yeye, umpende kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Twende.
Mika sura ya 6 na mstari wa 8 inasema hivi: E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Yeye amekuonyesha yaliyo, yeye anataka nini kwako? Utende haki, upende mema, uende kwa unyenyekevu na Mungu. Hivi niwaambie kweli, kuna mtu anayemwogopa Mungu anaweza akasema uongo? Kuna mtu anamwogopa Mungu anaweza akachonganisha mtu na mtu? Kuna mtu anamwogopa Mungu anaweza akatongoza au akatongozwa, akatongozeka? Kuna mtu anamwogopa Mungu anaweza akaiba zaka na fungu la kumi? Kuna mtu anamwogopa Mungu anaweza akachelewa ibada? Unalala unajua kesho ni Jumapili, alafu unakuja kanisani saa 5 na ibada imeanza saa 3, alafu unasema unamuogopa Mungu. Alafu ukifika unataka ukae mbele. Unakuja ibada imeshaanza, unaona mtu anajipitisha huku pembeni, kweche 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 kweche, mpaka aende kukaa mbele. Si ungewahi? Kaa huko nyuma, usitusumbue. Sijui kesho kama watakuja. Nimewauzi. Hawataki kuguswa siku hizi, Wakristo wa siku hizi usiwaguse. Haleluya. Sasa mimi nimewagusa, mnisamehe. Bwana asifiwe. Luka mpaka wa Filipi 4:19. Luka mpaka wa Filipi 4:19. Haleluya. Haleluya.
4:19.
Haipo. Inasemaje?
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Na Mungu wangu Acha niwatabirie kwa jina la Yesu. Mungu atoe mlango mahali usipoona mlango. Mungu akupe njia mahali ambapo huoni njia. Mungu atengeneze mapito yako yawe mema katika jina la Yesu. Njia zako zipitike, njia zako zipitike, mabonde yasawazishwe, milima isawazishwe, upite tambalale katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Paulo anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnalolihitaji kwa kadiri ya utajiri wake ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Ninaringa mimi nikifika hapo. We Bishop, niliponunua gari hali ya mpya, nikapakia familia yote, nikaweka mafuta, nikapeleka kijijini. Nimekaa tu ninanyonga tu. Wale walionizoea ninashuka Kietema, naanza kutembea kwa miguu kuelekea kwetu sasa. Alafu nimechange 100,000 5,000 5,000. Laki nzima 5,000 5,000. Unajua wa kijijini wakiona wanakuja wote. Hata njiani ninawapita, ninasimama wazee wale ambao wameanza kunisahau sahau. Shikamo, agandi muraire mta, agariyo. Wanakuangalia, wewe, mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa Petro. Naambia ndo mimi. Ndo mimi. Nachomoa 5,000 nampa na huyo nampa, naondoka. Kijiji kizima kilitaharuki. Waliongea. Mimi kwetu ukifika Kietema, wale wa Bukoba, ukifika Kietema tu hapa. Hii Kietema, hii barabara ya kwenda Katerero inarudi mjini Ikemondo. Hicho kijiji ulichokiangalia hapa kinaitwa Buhanga. Hapo ndo kwetu. Nimezaliwa hapo hapo, nimesomea hapo hapo Katoju Primary School, nimekulia hapo hapo. Nimetembeza dagaa mimi, miaro yote ya Bukoba naijua. Toka niko darasa la, sijaingia darasa la kwanza, mimi natembeza dagaa, nabeba kwenye kasufuria. Napiga lile libaro, wote wananijua. Muuza dagaa mashuhuri, mpaka nimemaliza la saba nauza dagaa. Nimefanya nini? Kazi yangu ni samaki dagaa. Unalala unatembea usiku kama mwizi. Baba hakuwahi kuninunulia kabutura maisha yangu yote, na nilimwambia Mungu, nikizaa watoto sitawalea kama baba alivyonilea. Mimi nimejinunulia kabutura, nikaenda shule wakanipunguza miaka imezidi ya kwanza la kwanza. Nimejipeleka na baba hataki, anasema naacha kuvua dagaa, napoteza watu wasile. Nikajipeleka shule. Nikafaulu darasa la saba, nikashindwa kusoma, na kipindi hicho kufaulu ni nadra sana. Nikashindwa, nikakosa hela ya kwenda sekondari. Mungu akanionyesha njia, pitia hapa, tokea hapa. Haleluya. Nilipokaona kaupenyo nikapita. Sasa yule muuza dagaa sasa ameenda na hari ya chuma. Bwana yeye, Mungu anabadilisha mambo. Mungu anabadilisha mambo. Mungu akugeuzie mambo katika jina la Yesu. Mambo yako yafanane na utukufu wake. Watu wakuulize ni wewe, waambia ni mimi ila nimebadilishwa. Ni mimi ila sasa Bwana amenipeleka wapi? Nimeenda Bukoba, nimenunua eka 7. Nimenunua eka 7 kama Mungu wa mbingu na nchi aishivyo. Eka 7 nimenunua na nimewapa watu wanalima. Mimi niko mjini na hubiri Yesu. Wanaotaka kulima wanalima, nimewapa, lakini nimenunua eka 7. Kwa nini nimenunua? Mimi nikifikisha miaka 75 sichungi kanisa tena. Kwa nini mniue na pressure? Nikifikisha miaka 75 naenda kukaa kijijini. Nitajenga nyumba kubwa sana, nifuge wanyama wote. Nitakuwa natoka huko mimi ni mzee. Nakuja kufanya semina kwenye makanisa na hubiri, narudi kijijini na kuwa mshirika wa mtu nakaa. Basi. Mnafikiri hizi pressure zenu ni za mchezo? Hizi pressure zenu hizi. Unahubiri leo, kesho unasikia ka fulani kamezini na mwanakwaya. Unasema Yesu wangu. Na umehubiri na umetoa na pepo kabisa. Kesho unasikia fulani amekamata message kwenye simu ya mke wake na ni ya mshirika humo humo kanisani. Mbinguni nitaenda na miaka 100 na ngapi? Na 20, sipunguzi. Na Mungu nimeshamuomba. Na kwenye diary yangu nimeandika, ningekuja nayo kwa Mungu, usiniongezee hata saa moja. Sitaki kukiuka neno lako. Ikifika 120 nalala. Haleluya.
Ila sasa hivi bado nakula machungwa, nakula mapapai, nakula kuku, mayai, nakunywa juisi. Mungu aliviweka tu vile. Mkitoka hapa mpitie pitie vile vinani mnaenda navyo. Na amri ya 12 ya Mungu, ya 10 na 10, amri za Mungu ziko 10. Amri ya 11, amri ya 11 ya Mungu ni kila nyumba iwe na blender. Hiyo ndio amri ya 11. Kila nyumba lazima iwe na blender ya kusaga juisi. Acheni uzembe. Hey, Bwana asifiwe. Hizo notice kesho usije nazo na kuletea nyingine. Haleluya. Hizo ziache nyumbani, kesho nitakuletea notice nyingine. Somo linasema faida ya matendo mema. Nataka twende tuombe. Uende na hoja yenye nguvu mbele za Bwana. Nataka watu ambao wanajua maana ya kuomba, watu ambao wamelemewa, watu ambao wanataka Mungu awasaidie, watu wanaosema Mungu tusogeze kutoka hapa twende mbele. Bwana asifiwe. Watu wanaosema ndani ya semina hii nataka nipate baraka za Mungu, sitaki ishe iniache nilivyo, nataka nisonge mbele. Simama kwa miguu yako. Mosa ya mantarabasika repa katapokoseketekerebe sanda baba baba baba. Fumba macho yako, inua mikono yako miwili, sema Bwana Yesu, unisamehe dhambi na makosa. Niko mbele zako, naomba unisamehe popote nilipokukosea, kwa maneno yangu, kwa mawazo, kwa matendo na kwa kutokutimiza wajibu. Roho wako Mtakatifu aniangazie nuru yake kuanzia leo. Kila pando ambalo hukulipanda katika maisha yangu naling'oa kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo hukulipanda katika maisha yangu naling'oa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, fungua milango yangu. Niko mbele zako, niko mbele zako, ninakuhitaji wewe. Wewe peke yako unaweza kunisaidia, unaweza kunisogeza, unaweza kuniondoa katika udhaifu, katika kushindwa, katika kukata tamaa. Ninakataa roho ya kukosa kazi, roho ya kukosa biashara. Kuanzia leo, fungua milango itakayonipeleka kwenye utajiri. Ninakataa roho ya uhitaji, roho ya uhitaji ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, mahitaji yangu yote nayaweka mbele zako, naomba useme nami ninapoenda kuomba, kuweka mahitaji yangu mbele zako. Malaika wako wawe karibu nami, wawe karibu nami. Dua zangu na maombi yangu yasogee mbele ya kiti chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kilichoibiwa, kila kilichopotea, kila alichokiiba shetani, kila alichokipoteza, kwa jina la Yesu nakirejesha. E Mungu, nipe macho nione baraka zangu zilipo, baraka zangu zilipo katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako uanze kuomba, mwambie Bwana unataka uone baraka zako. Omba. Kila mtu naomba ashiriki maombi haya. Kataa kuonewa na shetani, kataa roho ya uhitaji, kataa roho ya umaskini, kataa magonjwa kwenye mwili wako, kataa maradhi, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana afungue milango. Yeye anaweza kufungua milango, yeye anaweza, yeye anaweza. Mlilie Bwana, mlilie Bwana, liite jina lake katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, na kuomba ushuke sasa, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa. Roho wa Mungu wavuvie mmoja mmoja, wapate mafuta yako, wajaze nguvu zako, uwezo wako, uwezo wako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikubariki. Pokea majibu ya moyo wako, pokea majibu ya moyo wako kwa jina la Yesu. Ninaalika Majibu ya moyo wako. Malaika wa Bwana akutendee, malaika wa Bwana akupe majibu ya moyo wako. Roho Mtakatifu, ninakuomba kwa jina la Yesu, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa.